Nitakuja kwenye swali sasa jingine hapa ambalo ni pia kutoka katika Change Tanzania, na kilichoulizwa ni kwamba wewe kama profesa wa masuala ya uchumi, ni lini utaonyesha uzalendo wa kutoa kitabu ambacho kitazungumzia, kitaandika ripoti kueleza swala zima la uchumi wa Tanzania katika swala la sera, utawala, katika swala la uchumi na mipango, wapi tumefanya vipi na nini ambacho tumekosea, lini ambapo unaweza ukafanya hivyo? Na amesema kwamba inawezekana umeshawahi, lakini unasema kulingana na hali ya sasa, lini unategemea unaweza kutoka na kitabu kuhusu hayo?
Swala la kutoka na kitabu nimekuwa nalifanyia kazi, lakini siwezi nikasema muda gani ambapo kitabu kitakuwa kimekamilika. Nimezungumzia make ni katika mambo ambayo nayafanyia utafiti ni na sehemu kama 5 au 6, kwa sababu nahitaji kutazama historia. Kuna kipindi ambacho nakizungumzia uchumi tuliourithi toka ukoloni na mpaka kufikia mwaka 67 wakati wa Azimio la Arusha. Halafu tuna kipindi cha Azimio la Arusha mpaka kufikia matatizo ya kiuchumi tokea 67 mpaka tuseme 77, mpaka tunaingia katika matatizo ya uchumi na kuanza marekebisho ya uchumi, tunafikia mpaka 85. 85, alafu pana kipindi cha Mwinyi 85 mpaka 95. Halafu marekebisho makubwa ambayo Mkapa alianza kuyafanya 95 mpaka 2005, na the way forward baada ya hapo katika mambo ya usimamizi wa uchumi, macroeconomic management. Katika kipindi cha 95 mpaka 2000 Mkapa katika hali ilikuwa ngumu kidogo, alijitahidi sana kuweza kusimamia kuleta utulivu katika uchumi mpana, macroeconomic stability, na kufanya mabadiliko makubwa. Lakini tena katika kipindi chake cha pili swala la mambo ya kiufisadi, ununuzi wa rada, mambo ya EPA yakawa yameathiri utaratibu mzima wa usimamizi. Lakini kuna mambo ambayo aliweza kujaribu kufanikisha. Usimamizi umetetereka zaidi katika kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Hata usimamizi wa mambo ya uchumi mpana, ufuatiliaji, ukilinganisha kati ya Mkapa na Kikwete utakuta kwamba ufuatiliaji umekuwa ni mdogo sana. Pia pana swala zima la nini tufanye tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo pia pana swala zima la fikra za Watanzania. Katika hali hii ambayo ya ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka ya serikali, pamekuwa na mtazamo wa wengine kwamba uchumi wa soko ni sawa na ufisadi. Rushwa na uchumi wa soko ni vitu vinavyoenda pamoja, ambapo rushwa kwa kweli ni matumizi mabovu ya madaraka, lakini tunahitaji tujenge uchumi wa soko. Uchumi wa soko wenye asasi zinazoeleweka, wenye utaratibu unaoeleweka na wenye sera ambazo zinawapa watu motisha, zinawapa watu nafasi ya kuweza kujiendeleza kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nimekuwa nalifanyia kazi, lakini siwezi nikataja kwa hivi sasa kwamba litakuwa limekamilika katika miezi 6 au mwaka mmoja nitakuwa nimetoa kitabu hicho.
Na kitabu kiko katika lugha ya Kiswahili ama lugha ya Kiingereza?
Hilo la kwanza hilo nalofanyia kazi hivi sasa ni Kiingereza. Halafu nikimaliza hapo ndio niweze kukiweka katika Kiswahili. Lakini kuna mambo mengi ambayo nimeshayazungumza ambayo yako katika Kiswahili na nimetoa mada mbalimbali ambazo ningeweza hizo zenyewe nikaweza kuzikusanya nikaweza kutoa maelezo kwa Kiswahili. Lakini kwa hivi sasa hicho ninachofanyia kazi kiko katika Kiingereza.
Watu wengi wanajiuliza kwamba umekuwa ukitumika katika nchi za nje katika masuala ya uchumi na haionekani kuwa ni swala nyumbani. Ni kwamba sisi hatujui kwamba serikali za nyumbani zinakutumia katika ushauri wa masuala ya uchumi, ama ni Kweli kwamba serikali haitumii wataalamu wa nyumbani kama nyinyi katika kusaidia kufufua uchumi, na hilo unalizungumziaje?
Sisi tunatoa mapendekezo, lakini ukiwa katika jukwaa la kisiasa, kwa mfano, tumekuwa tukitoa mapendekezo mengi mengine pamoja na kwamba yamechukuliwa. Kwa mfano, tulikuwa tunatoa mapendekezo ya umuhimu wa elimu, umuhimu wa kufuta ada za shule za msingi ili watu waweze kushiriki katika elimu, kuweza kuwekeza katika elimu. Nimekuwa naizungumzia kutoka 95, lakini baadaye likaweza kuchukuliwa. Nimekuwa nazungumzia masuala ya kuna kodi ambazo za manyanyaso. Kwa mfano ile ilikuwa inaitwa kodi ya maendeleo, ni kodi ya kichwa. Ni kodi inayomnyanyasa, haina kipimo cha uwezo wa kuilipa. Kwa hiyo hilo tukawa tunaipigia kelele kwamba tunahitaji tuwe na mfumo wa kodi ambapo uwezo wa kulipa ile kodi unasimamia namna ya kuikusanya ile kodi. Kodi za kichwa zikaweza kufutwa. Tumekuwa tunazungumzia kwamba umuhimu wa kuwa na utaratibu wa kwamba mtoto akienda shule aweze kupata chakula akiwa shuleni, kwa sababu duniani kote inaonekana kabisa kwamba utaratibu wa kuwapa chakula watoto wakiwa shuleni ni muhimu katika kuongeza elimu yao. Wengine wamelichukua hilo, bado hatujaweza kulitekeleza, ama utekelezaji wa mambo tumekuwa tunazungumza umekuwa sio uliokuwa utekelezaji mzuri. Kwa hiyo tuna nafasi ya kueleza ukiwa katika jukwaa la siasa una nafasi ya kuyaeleza mambo haya, lakini utekelezaji sasa inakuwa hauna utekelezaji mzuri, hauna usimamizi mzuri, unakuwa ni matatizo. Wengi hawalielewi hili. Kwa mfano katika mwaka 1995 nilikuwa mjumbe wa tume ya Profesa Elaina kuhusu mahusiano kati ya Tanzania na wahisani wanaotoa misaada. Ilikuwa mabovu sana. Tukawa tumefanya hiyo kazi, tukatoa mapendekezo, na nilimpa nakala ile ya mapendekezo yetu Mheshimiwa Mkapa. Baadhi aliyachukua mapendekezo ya Profesa Elaina. Hata Profesa Elaina mwenyewe akakaribishwa, akaja akaitwa nyumbani, lakini kwa sababu mimi nilikuwa katika upinzani ni wazi nilikutana naye, lakini sikuweza kukutana na watu wa serikalini. Kwa hiyo akawa ametoa mapendekezo ambayo tulikuwa tumeyatoa kwa pamoja, ambayo baadhi yalichukuliwa na Rais Mkapa.
Asante sana. Sasa tunarejea kwenye swala ambalo kidogo linakuwa swala tata, swala tete na moja kati ya masuala ambayo yanaweza kubadilisha mfumo mzima wa maendeleo na nchi kwa ujumla. Swala la katiba. Chama cha CUF kinasimama vipi katika swala la katiba na kwa nini?
Katika ilani yetu ya uchaguzi tulizungumzia kwamba tukichaguliwa tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa, na kazi yake kubwa moja itakuwa kuweza kuleta mabadiliko ya katiba, tupate katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia, tupate tume huru ya uchaguzi. Na katika kipindi cha 2005, baada ya uchaguzi wa 2005, tulisimamia utaratibu wa kuweza kupata rasimu wadau mbalimbali wa vyama vyote vya siasa walitoa mapendekezo mpaka tukaweza kupata rasimu ya mfumo wa katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Kwa hiyo sisi tumekuwa tunatoa mwito wa kuweza kupata swala hili la katiba mpya, na tunashukuru kwamba hatua imechukuliwa. Rais alikubali pendekezo hili, haidhuru utaratibu wa maandalizi haukuwa mzuri, na hivi sasa pana mswada umepelekwa katika katiba katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili mchakato huu uweze kuendelea. Sasa sisi tunaunga mkono kuleta mabadiliko ya katiba, lakini ni muhimu na ni muhimu zaidi, pamoja na kwamba tume ya uchaguzi ni sehemu ya katiba, lakini ni muhimu zaidi tuweze kuwa na tume huru ya uchaguzi na yenye uwezo. Sasa tumekuwa rais anakuwa anachagua tume ya uchaguzi kwa utaratibu uliopo hivi sasa, na katiba haitakamilika mpaka labda 2014 ikiwa kwa bahati kama itakamilika. Sasa ikiwa kwamba ndio hapo utaanza utaratibu wa kuunda tume huru, utajikuta kwamba muda wa kuelekea katika uchaguzi mkuu utakuwa ni mdogo sana. Na kazi za tume huru ya uchaguzi ni kazi kubwa za kufanya maandalizi, Na kwa mfumo tulionao wa tume tulionao hivi sasa, pamoja na kwamba mwenyekiti amebadilika, lakini bado ni mfumo ambao huwezi ukakupa usimamizi mzuri, ukakupa uchaguzi ulio huru na wa haki. Kwa hiyo mapendekezo tuliyotoa kwamba haya mambo mawili yanahitaji yaende sambamba, pamoja na kwamba tunasimamia swala la katiba, tupate katiba yenye misingi ya demokrasia, lakini ni muhimu sana pia tukawa na utaratibu wa kusimamia upatikanaji wa tume huru. Lakini jambo lingine ambalo Watanzania tunahitaji tulielewe kwamba kupata katiba na utekelezaji wa ile katiba, kwa sababu hata hivi sasa hii katiba tulionayo yenyewe hairuhusu wizi wa kura, lakini wizi wa kura unafanyika. Kwa hiyo tuelewe kabisa kwamba katiba ni maandishi. Muhimu ni namna tunajenga serikali, tunajenga jamii ambayo inaheshimu katiba, inaheshimu sheria, inaheshimu kwamba katiba tulionayo iweze kutekelezwa ipasavyo. Kwa hiyo tunaweza tukachezewa kiini macho hapa kwamba ukaingia katika mchakato wa kuleta mapendekezo, wa kuleta utaratibu, katiba ikawa ni nzuri kimaandishi, lakini ikawa haitekelezwi. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuyatambua haya kwamba muhimu ni kujenga utaratibu wa utekelezaji wa ile katiba, na utaratibu unaupata ikiwa wananchi wanakuwa na kauli, na wananchi wanakuwa na kauli katika uchaguzi ikiwa zile chaguzi zinasimamiwa vizuri. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba swala la tume huru, kwamba wananchi wawe na mamlaka ya kuwa hawa wabunge waliopo, huyu rais aliyopo hatumtaki, na kweli mkienda kupiga kura hamumtaki, kweli anaondoka. Lakini ikiwa na utaratibu, mnaweza kuwa na katiba nzuri haitekelezwi, mna tume mbovu, mnaingia katika uchaguzi, hamwezi kuibadilisha serikali. Kwa hiyo ni jambo la msingi tuweze kushiriki, lakini pia tuweze kusisitiza kwamba katiba tutakayoiandika kweli itatekelezwa, itaheshimiwa, itafuatwa.
Sasa hivi kama chama cha CUF kinafanya nini kuelekea uchaguzi wa mwaka 2015? Nimekuwa nikipata shida kidogo kuamini kwamba mpaka unapofika takriban mwaka wa uchaguzi ndio harakati za upinzani zinaonekana kuanza, kitu ambacho ni tofauti kidogo na sehemu nyingine ambapo nilikuwa ninaamini kwamba pengine wakati huu ndio ungekuwa wakati wa kuuza sera za chama ama sera za vyama vya upinzani, na unapofika wakati wa uchaguzi unakuwa kumnadi yule ambaye atakwenda kuzitekeleza. Hili liko vipi katika chama cha CUF na sasa hivi mnafanya nini kuelekea 2015?
Ndio tatizo ambalo nikueleza ni hilo la vyombo vya habari na namna ya kuweza kuandika hizi habari. Mimi katika miaka iliyopita, mathalan katika kati ya 2000 na 2005, kabla hata ya uchaguzi, nilizunguka nchi nzima kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, kuhamasisha watu ushiriki wa siasa, kufungua matawi ya chama, kufanya uchaguzi wa chama ndani ya chama katika maeneo mbalimbali vijijini. Tukajijengea utaratibu ambao mpaka hivi sasa tunafuata kwamba alau katika kila kata, ili kata iwe ikamilike, ihesabiwe kwamba tuna chama katika kata, alau pawepo na matawi matatu ya chama. Alau katika kila kijiji tuwe na alau tawi moja la chama. Tufungue tawi la chama, tuweze kuwa na wanachama, tuweze kuwa na msingi ambapo tutakapoingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa tuwe na mfumo, tuwe na mtandao wa wanachama watakaoshiriki katika serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Kwa hiyo hivi sasa kazi ambayo tunaoifanya ni hiyo, kuimarisha matawi yetu katika vijiji, katika mitaa, katika vitongoji, kujenga kata za chama, kuwa na uongozi wenye mtandao wa chama kusudi uwe na kata. Na katika chama chetu, ili kuweza kuwa na wilaya ya chama, tunasema kwamba lazima alau nusu ya kata zinazounda halmashauri ya wilaya ziwe na uongozi wa chama, Ndiyo chama kinahesabika kwamba wilaya hii ina chama cha CUF, inaweza kufanya uchaguzi wa wilaya, tukawa na viongozi wa wilaya ambao wanakuja kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo kazi tunayoifanya hivi sasa, viongozi wetu, wajumbe wa baraza kuu, ni kuweza kuweka huu mtandao, kuimarisha huu mtandao wa chama kabla ya kuingia katika uchaguzi wa chama ndani ya chama, kwamba uwe na mtandao wa matawi na viongozi wetu waweze kujua sera za chama, waweze kujua haki sawa kwa wananchi wote maana yake nini. Tuna haki za kisiasa, za ushiriki, kuna haki za kiuchumi, kuna haki za kijamii. Hizi ziweze kueleweka na tuweze kuziuza kwa wananchi, wajue kwamba chama cha CUF kinasimamia haki sawa za kisiasa, haki sawa za kiuchumi na haki sawa za kijamii.
Tumeangalia bunge la hivi sasa, inaonekana kidogo kama vile kuna mwamko wa hasa kutoka katika vyama vya upinzani. Binafsi ungeniuliza ningesema kwamba sioni kwa nini mwende mkagombea urais. Wewe nina uhakika ungeweza kupata ubunge. Watu wote waliogombea nafasi ya urais walikuwa na nafasi ya kupata ubunge, na pengine moto ungewaka katika bunge, rais angebadilika na mambo mengi yangeweza kwenda. Nikosoe ama uniunge mkono, ni kwa nini unaamini kwamba kuna haja ya nyinyi wapinzani kuendelea kugombea urais badala ya kuachana na ile nafasi moja mkaenda kule ambako ndio kunafanya mabadiliko kwenye nafasi ya mabunge?
Ndugu yangu, serikali inaundwa na rais, sera zinatekelezwa na rais. Bunge pana mjadala, lakini ni mjadala bungeni, unapata unasikika na hivi, lakini bunge halitungi sera. Bunge sio kwamba serikali inatekeleza yaliyoamuliwa ndani ya bunge. Hata bajeti, Bajeti, wewe tazama ile swala la posho za wabunge. Wakati wa bajeti ndio ilikuwa wakati wa kwamba waziri mkuu analeta bajeti. Katika bajeti ya waziri mkuu pana pia fedha zinazokwenda bungeni. Kwa hiyo bunge kwamba katika bajeti yetu tunaweka bajeti hii itakuwa na posho wa bunge, kwa sababu tunabadilisha posho, tunaongeza kutoka shilingi 80,000 kwa siku, sasa itakuwa shilingi 200,000. Wala halikuzungumzwa wakati wa bajeti. Mimi nikuwepo Tanzania, hili halikuzungumzwa katika bajeti. Alafu ghafla wanakuja sema tu posho zimeongezeka zinakuwa 200,000. Wakati wa bajeti mbona haikuzungumzwa? Sasa ni kweli kwamba tunaweza tukawa kule tukapiga kelele tukaeleza, kwa tunaeleza, lakini mabadiliko hayatatoka kule. Lakini vile vile katika ujenzi wa chama kushiriki katika uchaguzi wa rais ni muhimu sana katika ujenzi wa chama, katika kueleza mabadiliko ya sera. Tatizo ni kwamba hatupati coverage ya kutosha. Na mimi naamini kwa mfano 95 katika uchaguzi ule wa kwanza kabla ya marudio, nadhani tumeliona Mheshimiwa Mkapa hakupata 50% ya kura zote. Sasa sina uhakika kama Mrema alikuwa kaongoza ama Mrema alikuwa wa pili, lakini hakupata 50%. Na ndio maana wakasema kwamba uchaguzi Dar es Salaam umevurugika, urudiwe Dar es Salaam. Lakini kwingine kule ambako ndiko mbali zaidi, ambako kulikuwa na vurugu, haukurudiwa, kusudi wapate nafasi ya kuweza kuzichakachua zile kura na kumweza kumtangaza Mkapa. Na ndio maana baada ya hapo serikali ikabadilisha katiba, ikabadilisha utaratibu kwamba ikasema rais atachaguliwa kwa simple majority, kwamba hata ukipata chini ya 50%, lakini kama unaongoza utakuwa umetangazwa. Kwa hiyo naelewa wanasema kwamba kwa nini hauwi katika bunge, mkashiriki katika bunge. Kweli mnaweza mkashiriki mkaibua mambo mengi, lakini kusema kwamba utekelezaji wa sera utabadilika, utekelezaji wa sera unategemea kiongozi aliyoko serikalini, unategemea rais, na bila kuwa na rais huwezi ukabadilisha sera kupitia katika bunge. Unaweza ukaibua maswala na maswala yakajulikana pana ufisadi. Maswala yamejulikana pana ufisadi wa Richmond, lakini mpaka hivi leo waliohusika na Richmond, waliotuletea Dowans, mpaka hivi sasa serikali inaambiwa ilipe mamilioni ya dola, pamoja na kwamba Tumeelezwa katika ripoti ya bunge kama kuna watu ambao wamehusika na kuleta tatizo hili la Richmond, lakini mpaka leo hawajachukuliwa hatua.
Na pengine nirudi upande mwingine, nafasi ya mwanamke katika chama cha CUF, hatuwasikii sana wanawake. Ni nafasi ya mwanamke katika chama cha CUF ni ipi na ni kwa nini wanaonekana kutojitokeza kama ambavyo katika vyama vingine?
Wanajitokeza labda useme kama hivyo, hamna katika wanawake katika bunge anayeweza kujenga hoja na anajenga hoja vizuri kama Magdalena Sakaya ambaye ni mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Tabora. Anajenga hoja vizuri sana chama cha CUF ndani ya bunge, katika watu ambao akisimama kujenga hoja, anayejenga hoja vizuri sana ni Magdalena Sakaya. Tulikuwa na kiongozi wa upinzani katika bunge la kwanza la 95, Mama Magimbi alikuwa kiongozi wa upinzani. Kwa hiyo tunao wabunge kina mama ambao wanashiriki katika bunge. Palikuwa na Mama Nuru ambaye ni kiongozi wetu sasa wa jumuiya, katibu wa jumuiya ya wanawake, wanashiriki katika shughuli zetu za kisiasa. Na upande wa Zanzibar kuna waziri wa elimu, naibu waziri wa elimu ambaye ni msemaji mzuri, mjenga hoja mzuri, ni mchapaji kazi mzuri ya. Kwa hiyo tunao, useme tu labda ile publicity, namna ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata utambuzi katika vyombo vya habari, wanaandikwa katika vyombo vya habari wanapotoa maelezo yao, wanatokea katika television. Hilo ndilo labda halijatokea vya kutosha.
Maswali mawili ya mwisho. 2015 inakuja, tukutegemee kwenye uchaguzi ama la, na ndio ama hapana, ni kwa nini?
Hii ni 2012, ni mapema mno. Kuna mambo ambayo tunayasimamia, tunayatazama, na nafasi ya kugombea urais si nafasi, mimi nimeshagombea mara 4. Kwa hiyo ni lazima tuweze kutazama utaratibu uliopo. Kwa hiyo siwezi nikaamua kwa hivi sasa 2012 mwanzoni tu. Bado miaka mitatu inakuja. Kuna matatizo ya uandikaji wa katiba, kwa hiyo nataka tusimamie mambo haya. Kwa hiyo siwezi nikasema kwa hivi sasa kwamba 2015 mimi nitakuwa au nitajitokeza katika kugombea, kwa sababu hili ni jambo ambalo ni mapema zaidi. Tunahitaji tuweze kujenga chama katika kipindi hiki.
Swali la nyongeza kabla ya swali la mwisho, kuna ambao wanahakikisha kutoka chama cha upinzani wakisema kwamba kama tutakuwa na tume ya uchaguzi iliyo huru na haki, tukapata nafasi sawa ya kufanya kampeni na kufanya yote kama ilivyo kwa chama tawala, wamehakikisha kwamba 2015 haya yakitendeka, tunaweza tukaona anguko la Chama cha Mapinduzi. Wewe kwako kama mwanasiasa, umegombea mara 4, umezunguka nchi nzima na umekuwa ni moja kati ya watu ambao wakipigia kelele swala hili, unaamini kwamba mkipata nafasi sawa na Chama cha Mapinduzi na tume huru ya uchaguzi, mnaweza kukishinda Chama cha Mapinduzi?
Bila shaka hali ni mbaya, watu wamechoka na CCM. Vijana hawana ajira, vijana hawana elimu nzuri, kina mama hawana huduma nzuri za afya. Watu wamechoka, wanahitaji mabadiliko. Hili sina wasiwasi kabisa. Tukiwa na tume huru, uchaguzi ukafanyika kwa njia ya haki, ufisadi ukaondolewa ndani ya uchaguzi, matumizi ya fedha za kupita kiasi ukaondolewa ndani ya uchaguzi, vyombo vya habari vikafanya kazi bila kutegemea malipo ya waandishi wa habari ama wakurugenzi wa wahariri na hivi, tukafanya uchaguzi alau kidogo ulio huru na wa haki. Hamna wasiwasi wowote kwamba watu wamechoka na CCM na namna CCM inavyowalinda mafisadi na namna mafisadi walivyokuwa na nguvu ndani ya CCM, watu ambao wanajulikana wana mali ambayo haielezeki kwa kipato halali wanachokipata, ambalo ni kosa la jinai kwa taratibu za sheria zetu, ambao hawajachukuliwa hatua na ndio wana nguvu ndani ya CCM. Sina wasiwasi wowote kwamba CCM 2015 haina nafasi. Kwa hiyo kazi iliyopo ni sisi wenyewe Tuweze kuunganisha nguvu, tuweze kujenga utaratibu ambapo kila chama katika maeneo ambayo yana nguvu tuweze kuweka mgombea kutoka chama hicho. Na zaidi ya hapo, katika utaratibu ambao tunakuja nao wa katiba mpya, tuweze kurahisisha utaratibu wa vyama kuungana, kwamba vyama vinaweza vikaungana bila kwenda tena kwa msajili kufanya usajili upya, kwamba iwe rahisi kama vile Kenya kuunganisha vyama na vyama viweze kushiriki. Lakini ni muhimu pia kwa hivi sasa, na ndio kipindi ambacho tunaenda kukifanyia kazi, kwamba tuweze kuwa na sera zinazotekelezeka, sera ambazo za uhakika, sera ambazo tumezichambua kwa vizuri. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu unaweza kuwa tu unazungumza bila kujua hali halisi ikoje. Kwamba ikiwa tunahitaji kujenga miundombinu, tutaongeza kodi kwa kiasi hiki. Fedha hii inaweza kutosha kujenga shughuli hizi. Tuna matatizo mengi, kwa hiyo huwezi ukayatatua matatizo yote kwa mpigo. Kwa hiyo lazima uwe na program ambayo mkiingia madarakani ni program ambayo mnaanza kuitekeleza, ambayo wananchi wataona kwamba kweli kuna tofauti kati ya CCM na chama cha upinzani kilichoingia madarakani. Kwa hiyo lazima tujiandae katika kuhamasisha wananchi, katika kuweza kuhakikisha kwamba tunaiondoa CCM, lakini pia tujiandae katika program ambayo tukiingia madarakani tutaitekeleza kwa nidhamu ambayo italeta mabadiliko na wananchi wataanza kuona mabadiliko yaliyopo kati ya CCM na chama cha upinzani ambacho kimeingia madarakani, Chama cha Mageuzi kilichoingia madarakani.
Unaamini kwamba wananchi wanaamini vyama vya upinzani? Maana kukichoka chama ni swala moja, lakini kuelewa na kuamini katika mabadiliko unayotaka kuyaweka ni kitu kingine. Sasa je, unaamini kwamba watu wanaamini vyama vya upinzani, hasa ukiona ile dhana ambayo imejengwa kwamba asilimia kubwa waliokwenda upinzani ama walitoka CCM ama walikuwa wakorofi kutoka CCM na vitu kama hivyo? Ni kwa kiasi gani unafikiri nyinyi mnaaminika kwa wananchi?
Swala hivi sasa, namna ya wananchi wanavyotuamini vyama vya upinzani, sio kwamba wana imani kubwa sana ya vyama vya upinzani ukilinganisha na CCM, lakini kwa kweli kule kuchoka kwa CCM, watu wamechoka na CCM, wanataka alau wajaribu, na ndio maana nimesisitiza kwamba tusiwe tu tunakwenda katika hali ya kwamba watu wamechoka CCM, lakini pia tuwe na program inayotekelezeka ambayo tutakayoisimamia kusudi kuweza kujenga imani kwa wananchi. Imani kwa wananchi unaijengaje? Unaijenga kwa kuweza kujadili programu yako, kujadili sera zako ambazo zina ukweli ndani yake. Tatizo tulilonalo na hili ni tatizo tulilorithi toka mfumo wa chama kimoja, siasa zetu, wananchi wengi au tunapozungumzia siasa, maana watu wanatazama kwamba siasa ni uongo. Mtu akikueleza bwana fulani kwa siasa muogope, maana fulani kwa uongo muogope. Sasa siasa za ukombozi, siasa za kuleta mabadiliko haziwezi kuwa siasa za uongo, haziwezi kuwa siasa za alnacha. Ni lazima ziwe siasa za ukweli, siasa za kuweza kujenga matumaini, matumaini ambayo yanaweza kutekelezeka. Kwa hiyo ni muhimu katika kipindi hiki, pamoja na kueleza udhaifu, ufisadi wa CCM, ni lazima tuweze kujenga nini ambacho tutakisimamia. Haki zetu, haki sawa kwa wananchi wote maana yake nini? Haki za kisiasa maana yake nini? Haki za kiuchumi maana yake nini? Haki za kijamii maana yake nini? Hizi program tunasema tutazitekeleza, fedha itapatikana wapi? Tutasimamiaje mambo haya? Tutapambanaje na ufisadi? Ili watu waweze kuanza kujenga matumaini kwamba hawa wana program inayotekelezeka. Lakini jambo ambalo na uhakika kabisa, watu wamechoka na CCM, wako tayari kujaribu kitu kingine chochote kile, lakini wamechoka na CCM. Lakini ili tuweze kuwa na mwendelezo sustainable, endelevu, kwamba siasa endelevu za kuleta mabadiliko, ni lazima na sisi tujenge kitu ambacho tunaweza kukitekeleza. Program, sera, Mikakati, namna ya kutafuta hizo fedha na namna ya matumizi, kusimamia matumizi haya yataenda wapi, tuweze kuwaeleza wananchi katika mambo ambayo tumeyachambua vizuri, waweze kujenga imani kweli hawa wakishika madaraka kwa programu hii itatuletea mabadiliko.
Swali la mwisho, ili kuweza kuibadilisha Tanzania, kuifikisha pale ambapo nafikiri inastahili kuwepo, nini kinatakiwa kufanya na nyinyi kama chama mnafanya nini, na yeye kama mwananchi anayekusikiliza hivi sasa ana wajibu gani katika kutekeleza hilo?
Jambo la kwanza ni sisi kama chama lazima tuweze kujiendeleza katika elimu ya uraia, kwamba tunasimamia nini, kuweza kuwaelimisha wananchi mambo ambayo tunayasimamia, na sio tu kuwaelimisha, tuweze kujifunza toka kwa wananchi matatizo yanayowakabili, lakini pia tuweze kuhakikisha kwamba sisi hatuna miujiza. Watu ambao watakaotatua matatizo ya Watanzania ni Watanzania wenyewe. Wakati mwingine katika matatizo ambayo tulionayo haya, wakati mwingine wananchi wanaweza wakajikuta wanatafuta ufumbuzi wa kimiujiza, kwamba ni lazima wananchi waelewe kwamba ukombozi wa Watanzania, ukombozi wa pili wa Watanzania utaletwa na Watanzania wenyewe, kwa Watanzania wenyewe kudai mabadiliko, Watanzania wenyewe kukataa kudhulumiwa, kukataa kunyanyaswa, kukataa kubaguliwa. Wao ndio wenye uwezo wa kuleta mabadiliko na wao waweze kuyasimamia haya. Kwa hiyo swala la kupata haki sawa kwa wananchi wote, haki za kiuchumi, haki za kijamii, haki za kisiasa ni swala ambalo lazima ufumbuzi wake utatokana na wananchi wenyewe kudai haki hizo. Sisi kama vyama vya siasa ni kuweza kuyaongoza masuala haya, kuweza kuwahamasisha wananchi, lakini mfumbuzi, mkombozi wa Watanzania ni Mtanzania mwenyewe.
Ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye alikuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka 1995, 2000, 2005 na 2010. Ni mwenyekiti wa chama cha CUF na pia ni profesa wa masuala ya uchumi. Amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi hapa Bethesda, Maryland. Kwa niaba ya wasikilizaji na watazamaji wote, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru kupata fursa hii ya kuweza kuzungumza nanyi na kuzungumza na Watanzania wengine. Asante sana.
Kila la heri.
Asante, shukrani, asante. Asante, asante. Yeah.